Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mdau na mfuatiliaji wa Khairiyya TV, kwa mara nyingine tena hapa tunakuletea nakala fupi kabisa za kuweza kuijua Mwakizaro, kwani tunaelekea katika kuikumbuka elimu ambayo kwamba aliasisi Sheikh wetu Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Mnamo mwaka 1967 Sheikh Muhammad Hariri alianzisha madrasa yake baradhani kwa Mzee Salim Makoba akishirikiana na waliokuwa ndugu zake wa damu kina Mzee Hariri, Hassan Said Kasim na Sarai, pamoja na wazee wa Mwakizaro ambao ni Mzee Chande Juma, Mzee Mwatue Kidabe, Mzee Chaurembo Hussein Kilongola, Mzee Ali Sarai Machupa, Mzee Juma Shabani Kitimbwa, Mzee Hussein Shafisha, Mzee Horace Wamburu, Mzee Wema Ali Wendo Mwandaro, Mzee Hamza Wachimia Imamu wa Msikiti, Mzee Kizaro Jumbe na Hamza Jumbe, na waliweza kufanya mkutano wa kwanza wa kubuni na uanzishaji wa madrasa kwa jina la Madrasatul Maawal Islam Mwakizaro. Pamoja na kazi hiyo pia kuliasisiwa maulidi makubwa mnamo mwaka huo huo 1967. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana, mashekhe mbalimbali walihudhuria katika maulidi hiyo ya mfungo 8. Sheikh Shaban Muhammad Hariri alipewa ushekhe na kupewa ijaza mbele ya mashekhe wote, ambapo Sharifu Alwi Mzee Mwinyi alimpa ijaza katika hafla hiyo, alivishwa joho na kilemba, na Sheikh Muhammad Salim Mrima alimvalisha joho upande wa kulia, ishara ya kuwa yeye ndiye wa mwanzo kumsomesha. Kwa hiyo tuitambue Mwakizaro ndiyo asili yetu, turudini nyumbani, kwani hakika hili ni jambo letu. Ana shughuli ya Mwakizaro mwaka huu itakuwa ni tarehe 9 na 10, ambapo leo tarehe 7 imekuwa ni dua ya ufunguzi. Mwakizaro ndio maawa, twendeni tukikumbuka asili yetu, maawa yetu 2022, hakuna kubaki mtu nyumbani.